Naitwa Faris Burhani, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wa mkoa wa Kagera. Leo na mimi nimeona niungane na familia hii kwa ajili ya kuomboleza, kwa ajili ya kutoa pole, lakini kwa ajili ya kutoa masikitiko yetu kama jumuiya ya Umoja wa Vijana kufuatia kifo cha mpendwa wetu, binti yetu, mjukuu wenu Asiimwe ambaye ameuawa na watu ambao hawajafahamika, lakini kifo ambacho kwa kweli kimetuachia simanzi kubwa. Kwanza niseme kwa niaba ya vijana wa CCM wa mkoa wa Kagera, tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za kifo za mauaji ya mpendwa wetu Asiimwe Novat yaliyotokea hivi karibuni na mpendwa wetu kupumzishwa hapo jana katika nyumba yake ya milele. Lakini sisi kama jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM ndani ya mkoa wa Kagera tuseme kwanza, tunaungana na serikali yetu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kuliomba jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama kuharakisha uchunguzi wa jambo hili ili kuendelea kuweka amani na utulivu katika jamii yetu, lakini kuendelea kuweka amani na utulivu katika taifa letu, kwa sababu wote ni mashuhuda. Kwa muda mrefu sana tumeshuhudia hatukuwa na matukio ya mauaji kwa watoto wenye ulemavu wa ngozi. Ni matukio ambayo kama taifa tulishayasahau, ni matukio ambayo kama taifa tulishajua yameisha, lakini kwa bahati mbaya na kwa masikitiko makubwa tumeona tukio hili linatokea kwa mara nyingine ndani ya ardhi yetu ya mkoa wa Kagera, ndani ya wilaya yetu na ndani ya kijiji chetu hiki. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana. Lakini jambo la pili, sisi kama Umoja wa Vijana wa CCM, masikitiko yetu ya pili ni kwa jeshi la polisi kuona mpaka sasa bado tunalaani, bado tunasikitishwa, lakini hakuna taarifa yoyote ambayo inaonyesha ni kina nani waliohusika katika tukio hili, kwa sababu kwa mazingira ya tukio yalivyokuwa inaonyesha dhahiri kwamba waliofanya ukatili huu sio watu wa kutoka mbali na maeneo yetu, ni watu ambao wapo ndani ya jamii yetu, ni watu ambao wapo ndani ya maeneo yetu. Lakini masikitiko yetu ni kwamba mpaka sasa tunaambiwa mtu mmoja tu ambaye ni babake na mtoto aliyefariki ndiye aliyekamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya dola, lakini watu wengine watatu wanaowaeleza mpaka sasa hatujaambiwa ni kina nani. Kwa hiyo sisi Umoja wa Vijana wa CCM ndani ya mkoa tunaomba tutoe rai kwa jeshi la polisi kwa haraka lituambie ni kina nani waliohusika katika kufanya unyama huu na mauaji haya ambayo kwa kweli yanachafua, yanaharibu heshima ya taifa letu. Na tuwaombe pia wanajamii muendelee kutoa ushirikiano mzuri kwa jeshi letu la polisi kuhakikisha tunatajiwa, kuhakikisha tunaambiwa ni kina nani waliotekeleza mauaji haya ndani ya mkoa wetu wa Kagera, kwa sababu mambo haya tukiyafumbia macho, mambo haya tukiyaacha yaendelee hivi, tunaenda kuharibu taifa letu, tunaenda kuharibu taswira ya taifa letu. Kwa hiyo tuwaombe sana wanajamii, muendelee kutoa ushirikiano, lakini muendelee kupaza sauti ili jeshi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinavyohusika katika swala zima la ulinzi wa maisha ya wanadamu, kwa maana maisha ya raia na mali zao, wanatuambia ni kina nani waliotekeleza unyama huu. Na sisi kama Umoja wa Vijana wa CCM tunayo imani kubwa sana na jeshi letu la polisi. Tuna imani kwamba ndani ya muda mfupi kuanzia sasa jeshi litatuambia ni kina nani waliofanya mauaji haya kwa binti huyu asiyekuwa na hatia, mtoto wetu na ndugu yetu Asiimwe ambaye amepumzishwa hapo jana. Kwa hiyo ndugu wana kijiji wa eneo hili na familia, sisi kama Umoja wa Vijana tunaendelea kuwa na ninyi katika kipindi hiki kigumu, na tutaendelea kushirikiana kuhakikisha haki, lakini pia kuhakikisha ustawi wa familia hii unaendelea kuwepo ndani ya maeneo haya.